Mambo vipi? Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa Kumekucha Media na hichi kipindi chetu cha Spoti Kitaa. Kama kawaida tunaingia mtaani, tunauliza mashabiki kuhusu mpira wa miguu. Tunapata maoni yao, wanasemaje kuhusu mpira wa miguu. E bana, leo niko na shabiki wa Yanga na pia niko na shabiki wa Azam. Tunatambua kwamba kuna mchezo ambao utafanyika Yanga dhidi ya Azam katika fainali ya Ngao ya Jamii. Sasa bila kupepesa macho, bila kupoteza wakati, naomba kwanza nianze na shabiki wa Yanga. Mambo vipi?
Safi bana.
Unaendeleaje?
Ase, niko salama salmina.
Mbona kinyonge wakati mmelishinda?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Yanga bingwa.
Mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Unaendeleaje?
Salama, shukuru Mungu.
Nashukuru sana. E bana, sasa nitaanza na shabiki wa Yanga sababu Yanga ndo alikuwa wa kwanza kutangulia, au sio?
Naam. Sawa.
Anza na shabiki wa Yanga.
Naam.
Mechi dhidi ya Simba, kwa nini unadhani mlishinda goli moja?
Ndio. Kwa kuzingatia kwanza awali ya yote, Yanga imeweza kuingiza wachezaji takribani watatu au wanne ambao ni wapya kwenye kikosi cha Yanga.
Kwenye wapya?
Kwa hiyo ile chemistry ya mwanzoni ya kupata timu ambayo inaweza ikafanya, kwa sababu ukiangalia wachezaji walioongezwa wametoka kwenye wachezaji ambao ni attacking players. Tunaangalia pale midfield kwenda wachezaji wa mbele. Kwa hiyo kupata ile chemistry ya uhakika, kupick up pace, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza ya ushindani, kidogo inakuwa ni swala gumu, lakini ndio sababu maalum Yanga ikaweza kupata ufinyu wa magoli, difference ya goli moja. Lakini wachezaji wapya, chemistry kidogo ilikuwa bado haijapatikana na kuwa na chemistry.
Kwa sababu ya wachezaji wapya. Ah, hakukuwa na chemistry.
Na ukiangalia wachezaji waliobadilishwa ni wale attacking players wa mbele, yani midfield kwenda mbele, kina Dube, kina Duke Abuya na likes ya wachezaji wa hivyo. Na pia ukiangalia ndo maana hata wenyewe Simba walishindwa kupata magoli mengi kwa sababu pia defensive line ya Yanga bado ilikuwa ni ile ile, ni wachezaji wale wale ambao ukiachana na yule mchezaji anayeitwa Dako, yule namba 3
Namba 3. Boka.
left back, Boka. Kwa hiyo ndo maana ukakuta kwamba timu iliweza kujidefend vizuri, lakini magoli ilipata machache kwa sababu ya ule upya wa wachezaji. Lakini na kuhakikishia mechi zinazofuata, mechi ya Azam itakuwa na zaidi ya goli moja.
Zaidi ya goli moja.
Zaidi ya goli moja.
Ndugu yangu wa Azam, e bana, mmempiga mkono Coastal Union goli 5, kafa goli 5. Unadhani mliwazidi wapi ujanja Coastal Union?
Ukiangalia kwanza sajili za Azam zilivyokuwa ni sajili kubwa.
Ndio, kuna wachezaji wapya
Wachezaji ambao wanatoka katika top ligi na wanawaleta katika ligi yetu ya Tanzania, kwa hiyo wanaongeza ile experience, na ukizingatia Coastal Union ilikuwa na wachezaji pia nadhani baadhi wageni, lakini Azam imekuwa na wachezaji wageni ambao
wana ubora zaidi.
ubora zaidi, na pia kuna striker yule Johnny Blanco, kuna ingizo lile la mwaka jana Jibril Sillah kama sijakosea, lakini pia hata
Nimeona mna Mkolombia pale. Kuna winga wa Ivory Coast sasa hivi pia yuko pembeni.
ya Frank Kesi yule nadhani pia ya. Kwa hiyo ni sajili ambazo ni chachu, kwa hiyo lazima Coast kwa goli 5 ile ilikuwa ni lazima wapate kiwango kama hii.
Halali yao kabisa. Eh bwana, Coast ilikuwa halali yao kula goli 5 dhidi ya Yanga. Ndugu yangu, katika mechi dhidi ya Simba, mchezaji gani alikufurahisha zaidi?
Yaani bila kufika mbali, mchezaji alinifurahisha alikuwa ni Duke Abuya. Ni mchezaji ambaye alifika pale na akaweza kuilink team kati ya defensive pamoja na attacking. Unapopata midfield anapoingia kwenye mchezo na anafanya vitu ambavyo mara ya mwisho umeviona kwa Toni Kroos aliyestaafu, kidogo inakupa furaha na wewe. Mimi nilikuwa nasema nikiwa uwanjani, Duke Abuya namfanisha kama mchezaji anayetoka Ghana, anaitwa Mohamed Kudus. Ni mchezaji ambaye anaweza akatoka nyuma, akauchukua mpira akauchambua chambua na kuupepesa na kutoa pasi.
Wa West Ham yule.
Ukiangalia goli ambalo Yanga ilipiga, lile goli, movement ilitoka kwa Aucho ikaja kwa Duke Abuya. Yeye ndo aliyetoka na mpira kutoka katikati akaja akamliki mchezaji beki namba 3, mimi napenda kumuita Sako kwa Dako. Yule mchezaji nimempa jina anaitwa Sako kwa Dako, maana yupo kila sehemu, mbele yupo, nyuma yupo, katikati yupo, kila sehemu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Duke Abuya ameweza kulink team mbele na nyuma. Na ukipata mchezaji wa midfield ambaye anaingia kwenye team, ana join chemistry ya team, anamweka bench mtu kama Mudathiri haya, anaanza na anasaidia shambulizi. Kiukweli ndiye mchezaji wangu bora kwenye mechi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ndugu yangu Azam, Jibril Sillah alikuwepo, alifunga goli zuri sana dhidi ya Coastal Union. Feisal Salum Fei Toto alifunga goli zuri sana.
Ya jioni.
Tumeona pia Blanco yule mshambuliaji mpya, lakini mchezaji gani Adamu Adamu pia alifunga goli dhidi ya Coastal. Mchezaji gani unaona alikufurahisha zaidi katika mechi dhidi ya Coastal Union?
Nadhani Branco ilikuwa ni surprise kwamba as a striker kuja kufunga kwenye mechi kama ile, lakini pia surprise nyingine ilikuwa ni Adamu Adamu kufunga goli katika, nadhani ni mechi yake ambayo ya kwanza akiwa hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema performance ya Frank TS ya ama Branco ilikuwa ni amazing, kwa sababu ukiangalia Sila anachokifanya msimu uliopita ndo anachokifanya msimu huu. Zaidi ni kwamba Feitoto ni kile kile ambacho huwezi kutegemea kwamba Feitoto atakufa tofauti na hicho anachokionyesha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani Frank TS ndo the best one.
Ndugu yangu wa Yanga, unadhani refari alihusika katika kuwanyima magoli dhidi ya Simba?
Naam. Sasa unapozungumzia swala la marefarii unaongelea swala pana sana, ni wigo mpana, kwa sababu hapa tunatoka kwenye institution moja tunaenda institution, taasisi ya TFF.
Ndio, ndio.
TFF inafanyeje kuwapa marefari training inayowezekana kuepuka haya yote?
Ndio.
Wanaposema ligi ya Tanzania ni ligi bora namba 6 kwa Afrika kutokana na vigezo walivyotoa IFFHS, sawa, walikuwa wanaangalia vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Kwanza walikuwa wanaangalia mashabiki, walikuwa wanaangalia wigo wa uwekezaji uliofanyika, lakini pamoja na timu zenyewe zinafikaje kwenye hizi CAF Champions League, zinafikaje kwenye mienendo ya soka huko barani nje.
Ndio.
Sasa mimi naweza nikatofautiana na watu kwa sababu naweza nikasema haya makosa inabidi yawepo ili sisi tuweze kujua panapovuja ni wapi. Kwa sababu kama ligi yetu inaweza kuwa ya 6, maanake ligi yetu inahitaji vitu kama VAR, inahitaji vitu kama marefari wanaotoka nje kuwafanyia training na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tunapokosoa marefari lazima haya matatizo yawepo ili ligi yetu iweze kwenda kupanda ranking za top 3, top 2 mpaka top 1.
Ndio.
Na tunapokuwa na, ukiangalia sasa hivi refa wa Tanzania aliyechukuliwa kwenda kufanya mashindano ya AFCON inatokana na vitu kama hivyo, makosa aliyofanya, lakini unachunguza pia vitu ambavyo vinafanyika kwenye mpira. Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi uwekezaji ufanyike zaidi ili kusudi vitu kama VAR viweze kufika, tuweze kuepuka haya makosa madogo madogo.
Ndio.
Lakini kujibu kama shabiki wa Yanga, kama kosa aliweza refa alifanya makosa au vipi, mimi nadhani naweza nikasema tu Yanga bingwa, tuache hapo. Ndio.
Yes, nashukuru sana kwa hiyo point kwa sababu tunaelewa swala la marefari nchini kwetu Tanzania ni swala pana sana, ni swala ambalo ni ugonjwa wa muda mrefu na ni ugonjwa ambao ni sugu sana, unasumbua ligi yetu ya Tanzania. Labda nihamie kwa ndugu yangu Azam, namba 6 mgongoni, Faisal Salum Fei Toto. Unadhani Faisal Salum ana umuhimu gani katika mchezo wa kesho dhidi ya wananchi?
Kwanza ni mchezaji ambaye kacheza against Azam akiwa Yanga na amecheza against Yanga akiwa Azam. So naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye ana experience na hiyo mechi na ni mchezaji muhimu kwa sababu uwezo ukamweka ukasema hana umuhimu wakati ni one of the best player last season. Ukiangalia alikuwa ni namba 2 kati ya watu wafungaji bora Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni mchezaji muhimu kwa mechi ya kesho, na kama akiamka vizuri na akaonyesha performance yake ya siku zote, ina maana itaenda kuwa mechi nzuri yenye ushindani na Yanga atapata test ya mpira ambao ni muhimu kwa kikosi chao na kwa quality ya wachezaji walionao. Nadhani ni muhimu sana kesho Faisal Salum akawepo, na sio tu Faisal Salum, Jibril Sila pia Evan Meza yule, na kuna sajili mpya ambao aliingia akafunga goli la mbali sana dakika kama ya 90 zimeongezwa 4 pale. Kwa hiyo nadhani kutoka kesho kuna ushindani mkubwa, sio tu Faisal Salum, Jibril Sila pia sio mchezaji wa kawaida. Frank TS umeona ingizo jipya ni hatari sana, ukimwangalia pia fullback yao Pascal Msindo. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao kesho itakuwa ni game kali yenye ushindani, na atakayefanya makosa, unajua professional ya ukifanya makosa yani more than one times lazima upate kile ambacho unakitafuta.
Ataadhibiwa.
Utaadhibiwa.
Yeah.
Ndio.
Ndugu yangu wa Yanga, baada ya matatizo kidogo, walikuwa wanasema kwamba tunalala naye tunaamka naye.
Naam.
Mchezaji wa Azam alipotea kambini, akaaga Instagram, Habari za mitaani zasema tunalala naye tunaamka naye. Yuko wapi Prince Mpumelelo Dube? Dube inasemekana kwamba eti Yanga walimchukua wakawa wanaishi naye na hatimaye wamemsajili. Sasa hivi Prince Mpumelelo Dube ndiye mshambuliaji wa Yanga. Unadhani Mpumelelo Dube mechi dhidi ya Azam ana umuhimu gani kwa Yanga?
Kwanza awali ya yote kuijua timu. Timu ya Azam haijabadilisha, imebadilisha wachezaji lakini mfumo wa management na kocha huko vile vile. Tunapomwongelea Prince Mpumelelo Dube alikuwa anacheza chini ya kocha wa Azam ambaye alikuwa amemfundisha, amemtrain na mbinu zote anazifahamu.
Dabo. Yusuf Dabo.
Kwa hiyo yeye atakuwa anaijua defense, atakuwa anajua defense mechanism gani kocha wa Azam anaitumia na yeye kuitumia hiyo kimakosa kumwadhibu mpinzani wake. Kwa uzoefu wa kuwa na mchezaji ambaye ameshacheza chini ya kikosi hicho ambacho anaenda kucheza naye tena kwenye mechi ambayo ni finali, Prince Dube anakuwa na umuhimu mkubwa sana. Na mimi nadhani kutokana hata na mechi iliyopita na positioning ya Prince Dube aliyoifanya mpaka kumpatia assist Max Mpia Nzengeli, kesho atafanya zaidi ya vile alivyovifanya, kwa sababu ni mtu anayemfahamu, anamfahamu Azam vizuri na ataenda kumwadhibu Azam. Niko hapa, naomba turudie, niko hapa takapoonyesha kesho Azam akiweza kufungwa.
Ndugu msikilizaji, unasikia maneno ya shabiki wa Yanga anasema yuko hapa na tutashuhudia
Na mimi nataka ni kama ningekuwa na mke basi na mimi ningeweka mke lakini sawa.
Dube utatoa mke. Jamani, wake muwe makini sana wakati huu wa michuano hii, maana wanawekewa sana bondi.
Yeah.
Naomba nimuulize shabiki wa Azam, striker mlomsajili safari hii Blanco, Johnny Blanco, unamuona ana uzuri kiasi gani? Ni striker ambaye mlikuwa mnamhitaji? Ni striker ambaye atawasumbua sana Yanga katika mchezo wa fainali? Unamuonaje Blanco?
Johnny Blanco, unaposema striker itoshi, unatakiwa useme top striker, professional striker.
Professional striker hatari.
Yeah, kwa sababu umeona ni mechi ngapi kama sijakosea, naona akionyesha quality. Kafunga Costi, pia kuna mechi ya kirafiki pale pale Zanzibar ya alifunga goli zuri kabisa acrobatic.
Yeah. Mechi za kirafiki
Kwa hiyo unaona kuna Blanco ni mchezaji ambaye kesho anaenda kukutana na test ya mabeki wa Yanga ambao wanafahamiana,
dhidi ya Zimamoto,
Na uwataje majina.
mabeki ambao wako tough. Ukimwangalia Baka, ukimwangalia Jobu, ukimwangalia ya Kwasi, naona ni wachezaji ambao wako tough, lakini nadhani pia wao pia wamejiandaa.
Sawa kabisa. Sako kwa dako.
Kuna ingizo jipya, winga anatokea mkono kushoto kama sijakosea, Frank Tiese yule ni mmoja wa mawinga ambao ukiangalia unaona kwamba ni mchezaji ambaye sio rahisi kukabiliana naye, lakini pia Jibril Sillah anawafahamu na amekuwa akiwasumbua Yanga so zaidi ya mara moja.
Frank Tese
Kwa hiyo kuna Faisal Salum behind. Kwa nadhani kesho Azam ikijipanga vizuri na wachezaji wakishirikiana kwa pamoja, nadhani ni mchezo ambao Azam anaweza kupata matokeo, lakini sio rahisi kwa sababu ni mechi ambayo ni ya kiufundi sana, ni mechi ambayo inahitaji mtu afanye makosa ili uadhibiwe, ni mechi ambayo ina mifumo mingi sana, yani ni tofauti na ambavyo tunaweza tukaizungumzia kwa nje kwamba unaweza kusema tu direct kwamba Azam anakuwa anashinda au Yanga anashinda, lakini ndio maana hata mechi iliyopita kwa surprise mpaka akaenda penalty. Ina maana ni mchezo ambao ni wa mbinu sana, formation sana ambayo inatumika pale, na ni mchezo ambao unakuhitaji mchezaji mwenyewe kujituma. The way ukifanya kujisahau kidogo unadhibiwa kwa sababu ya
unaadhibiwa. NBC Premier League inaendelea pia kama tunavyojua, msimu mwingine, msimu ulioisha Yanga alikuwa bingwa, nafasi ya pili alikuwa Azam. Niko na mashabiki wa Yanga na Azam. Nianze na shabiki wa Yanga. Katika NBC Premier League msimu huu mtaendelea mlipoishia ama una maoni gani kuhusu ligi msimu huu?
Unajua ndugu mwandishi, Yanga kama Yanga wanavyosemaga, Yanga itaendelea kuchukua ubingwa mpaka pale 2000, nadhani mpaka pale Mama Samia atakapotoka, yani mwaka 2035, yani naongelea huko mbele. Tutasubiri kwanza mama mpaka muhula wa pili mama amalize kwanza, na sisi ndo tutaanza kufikiria hapo.
Mpaka muhula wa pili wa mama.
Na sasa hivi focus ya Yanga haipo kwenye ligi wala makombe ya ndani. Sisi tunawaza CAF Champions League, tunawaza kwa sababu mara ya mwisho sisi tukiwa na wachezaji ambao hatujawasajili hawa, tukiwa bado tuna matatizo matatizo kwenye sekta tofauti tofauti, tuliweza kumtoa tumtoa Mafua Mamelodi nyumbani kwake, uwanjani kwake, sebleni kwake, na goli wakatudhulumu na wakatutoa quarter final.
Ndio.
Sasa hebu imagine sasa hivi tulipofanya huu usajili wa kuongezea pale ambapo kuna matatizo, naongelea forward, Tuna Prince Mpumelelo Dube, tuna mtu kama Duke Abuya, tuna namba 3 ambaye kidogo anaweza akapanda na kurudi mithili ya Lomalisa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanapouliza maswali kuhusiana na Yanga, Chama sawa, wanapouliza kuhusu Yanga waulize swala la je, tunafikiria nini kuhusu CAF Champions League, sio ligi.
Na Chama pia.
Na mimi nitarudia nitasema Yanga itafungwa na Yanga mwenzake. Umeona Yanga juzi walipocheza mechi ya kirafiki, kilitoka kikosi cha kwanza kikaingia kikosi cha pili. Sasa ili kuwe na mshindani lazima wale wacheze sasa wenyewe kwa wenyewe, wafungane ndio tuone nani anachukua ligi pale, vile vikosi vile.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Lakini bila hivyo Yanga kwa msimu wa humu ndani wa ligi kuu wa sasa hivi Yanga ataendelea kuwa bingwa, lakini kwa CAF Champions League tunatumaini sana. Tunataka wakubwa wenzetu kina Lali, kina Wydad, wale wote waletwe waje nyumbani, wapigwe, waondoke, yani hivyo.
Labda ni
Lakini kuhusu ligi tusiulizane kuhusu ligi. Yanga ataendelea kuwa bingwa, atafuatiwa na Azam, lakini sana sana tunaweza kuangalia watu kama nimemtizama Singida, nimemtizama Tabora, nikamtizama na Dodoma.
ndio.
Simba asipojipanga hata nafasi ya tatu inaweza kuwa kuna tatizo, lakini inabidi amwangalie sana Singida, Dodoma, Tabora hapo. Lakini Yanga wa top anakuja Azam. Hiyo mimi nitawapa mwisho wa ligi tutafutane. Yanga alafu Azam. Niulize maswali kuhusu CAF Champions League, tutafika wapi? Tutachukua kombe la CAF Champions League na nini? Huko kwingine waulize wanaocheza shirikisho huko nao wengine wa huko.
Ndio.
Naongea na mkubwa mwenzangu Azam, maana wote tuko kwenye CAF Champions League.
Sasa kwenye ligi mara ya mwisho Azam alikufunga pia.
Nashukuru.
Kwenye ligi msimu huu unaonaje?
Sasa kwenye ndio maana nikasema mambo ya ligi, anapoishia swala la ligi, Yanga atabaki kuwa bingwa. Swali ni kwamba nitafungwa na Azam au Yanga anachukua ubingwa. Inabidi hilo swali lieleweke vizuri. Mpira unadunda, kufungwa au kutokufungwa ni mambo ya mpira. Amefungwa timu kibao, Madrid kafungwa, Man City kafungwa, Yanga kufungwa sio issue kubwa. Lakini swala la ubingwa litabaki kuwa pale pale linapokuja swala la Yanga. Na kwenye swala la CAF Champions League tutarudi tena hapa nitakapoingia fainali na wachezaji wangu kina Chama nani nani waliokosa makombe huko, tukija kuwapa makombe hapa nyumbani tutaelezana vizuri.
Umeeleweka. Wanachukua.
Naam.
Kwa hiyo Yanga haiwezi kufungwa na timu yoyote, labda ifungwe na Yanga yenyewe au ifungwe na mahakama.
Na Yanga mwenzake. Sawa. Sawa kabisa.
Kwa maoni ya mshabiki wa Yanga hayo jamani. Ndugu yangu Azam, nafasi ya pili msimu uliopita katika ligi kuu ya NBC. Msimu mpya umeanza, msimu ambao mmesajili vizuri, mnaonekana mna timu nzuri. Mlikosa kidogo kushindana na Yanga msimu uliopita. Ligi msimu huu unaonaje? Unaona Azam itaperform vipi kwenye ligi kuu msimu huu?
Ukiangalia Azam ya msimu uliopita na msimu huu, sio kwamba ya msimu uliopita ilikuwa mbaya sana, kwa sababu kuna kipindi tulicheza mechi zaidi ya 6 bila kupoteza. Kwa hiyo unaonyesha kwamba timu ilikuwa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani msimu huu utakuwa msimu mzuri, na kwa sajili zilizopo na benchi ya ufundi ilivyoongezwa, kwa sababu hata leo pia kaongeza kocha wa viungo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani sajili zitakuwa nzuri ya majeraha na vitu kama hivyo.
Kwa yale majeraha yale yatapungua.
Kwa hiyo na tukiangalia kwa ligi ya ndani itakavyokuwa msimu huu, naweza nikawapa point kwamba wanaweza kuwa kati ya timu tatu ambazo zinagombania ubingwa, kwa sababu ukiangalia maandalizi na wachezaji waliopo na mentality zao ni kubwa sana. Unaona wachezaji, unatoa wachezaji Colombia na Colombia mpaka Tanzania hapa akaja kufanya kazi na lazima ya.
Gharama kubwa. Tajiri ametoa hela.
Kina Modeste.
Kwa hiyo nadhani pia Azam hawajaangalia tu kuhusu ligi, wameangalia pia kuhusu mashindano ya kimataifa ambayo ndo mashindano muhimu. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mchezo ambao mchezo wa kesho utatoa testi kali ya Yanga kwamba mchezo wa kesho utatoa testi kali kwa Azam kwamba ni namna gani ambavyo msimu ujao utakavyokuwa kwao, kwa sababu ukicheza na mechi kama Yanga ni type ya game kama na Mamelodi, game kama na Wydad, game kama na Al Hilal. Ya, kwa hiyo unaona kama ina maana mechi ya kesho na Yanga itakuwa nzuri na itaonyesha kwamba mwanga wa msimu mzima utakavyokuwa. Kwa hiyo nadhani tusubirie mpaka mzunguko wa kwanza tutaona nani bingwa, lakini hope kwamba hautakuwa msimu mbaya kwa Azam kwa sajili zake na maandalizi yalivyokuwa. So
E bwana, hii ni Sport Kitaa na nilikuwa na shabiki wa Yanga na nilikuwa na shabiki wa Azam. Mmewasikia maoni yao kuhusu mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao watacheza katika fainali, alafu pia ligi kuu NBC Premier League ambayo itaanza, wametoa maoni yao. Yanga wanasema kwamba hawatafungwa na mtu, labda wafungwe na Yanga yenyewe ama wafungwe na mahakama.
Yanga bingwa.
Azam anakuambia msimu huu kitaeleweka tu. Endelea kuangalia Sport Kitaa.